التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema, lakini pia na kutujalia neema ya kuwa Uislamu. Nikuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment, kuachia ujumbe chini ya video. Insha Allah nitafute kwa namba yangu ya simu WhatsApp 0765323307. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana WhatsApp, lakini follow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Jureej Ruhaniyyaat. Leo insha Allah taala tutasoma somo la namna ya kufunga nyumba, kuifunga nyumba asiweze kuiona na asiweze kuingia yoyote. Unaweza ukajiuliza kwa nini ustadh au Jureej anapenda au napenda kutoa masomo ya namna ya kinga lakini na kufunga. Kwa nini napenda kufanya hivyo, kutoa masomo kemkem? Na pia ni kuase ewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya kuwa daktari lazima uwe na mbinu kede kede, uwe na njia zaidi ya moja. Wewe ndio mahiri, lakini wewe ndio uko vizuri, kwa sababu siku zote ukiwa na mgonjwa, wagonjwa wawili, dawa moja ambayo inatibu maradhi yale yale ambayo wale wagonjwa wako wawili wana maradhi yote wanafanana, wote ukapa kipimo sawa na dawa ile ile, lakini ukashangaa mmoja wapo akapona biidhinillah na yule mwingine asiwe ni mwenye kuwa sawa. Kwa dawa hiyo hiyo inaweza ikamponyesha huyu, na dawa hiyo hiyo inaweza ikamfanya huyu asiwe ni mwenye kupona. Lakini yote kwa yote, tambua kwamba mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dawa, hakuna dokta ambaye ana uwezo wa kuponyesha isipokuwa Karim Allah jalla fi'ala. Na hata mtu akija kwako muulize kwanza swali, je, unaamini kwamba Allah ndio mponyaji? Dawa haiponyeshi wala mimi siwezi kuponyesha. Akisha kueleza hilo, basi mwambie basi karibu sana na kunja msuri, basi takabal na tawakkal kwa Allah tabaraka taala. Sasa hii mbinu nyingine ndugu yangu nakuletea ili uweze wewe kuwa na mapito mbalimbali na yote konki, ili uweze kulinda lakini na uweze kuweka hisni katika nyumba yako. Billahi alaik, fanya haya. Tafuta ngozi ya kitu kifuatacho. Kuna mnyama anaitwa paa. Huyu mnyama anapatikana porini, wawindaji nafikiri ndio ambao wanampata katika sehemu ambazo wanapatikana wawindaji. Mnyama huyu anapatikana maporini, na kama wapo wanaofuga Allahu alam, lakini uhalisia wa mambo uko hivyo kwamba huyu ni mnyama anapatikana porini, lakini pia kwamba hata ukifika katika maduka yale makindakindaki makubwa kabisa ambayo yanahusika na mambo haya basi ya tiba asilia, basi unaweza ukapata hiyo ngozi ya huyo mnyama paa. Amla umekosa kabisa kabisa, hujapata huyo mnyama paa, basi tafuta sungura. Na nafikiri sungura ni mnyama maarufu pia ambaye ni maarufu sana na anajulikana sana na wengi. Tafute huyu sungura, basi ngozi yake sungura baada ya kuchinjwa, basi ngozi yake inachukuliwa ile. Ukishapata hiyo, basi ufanye haya yafuatayo. Nafikiri haya maneno hayo ambayo unayaona hapo unayaona vizuri, ameandikwa la yubsiruna abada, afu kuna hii neno summun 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 imejirudia mara saba, afu bukumun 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 imejirudia mara saba, umyun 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 mara imejirudia pia hiyo mara saba, fahum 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 imejirudia mara saba, la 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 mara saba. Neno hili wanavyoni wameliandika kitaalam na katika namna ya kitiba zaidi, kwa sababu Qur'ani ina maajabu sana na utaitumia katika nyanja zile ambazo anazoziridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila herufi moja ina maajabu ni makubwa sana. Ndio, kila herufi moja katika Qur'ani na maajabu ni makubwa. Kwa hiyo unaweza ukachukua aya ukaichambua katika namna fulani ya herufi moja moja, haina tatizo, haina shaka. Basi unaiandika hizi katika ngozi ya paa, ndugu yangu, au hiyo ngozi ya sungura. Kisha baada ya hapo tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ichimbe na izike katika kizingiti cha mlango. Ndugu yangu, hawezi kupita na hawezi kuona. Hiyo la yubsirun maana yake hawezi kuona. Sasa abadan abadan abadan. Moja katika masiku nilicheka sana, maana yake mtu mmoja aliingia katika nyumba ambayo imefanywa ya mambo na hii kitu tu hii ambayo unaiona wewe ni ndogo, maana yake kudharau wakati mwingine sio kuzuri sana. Allahu akbar. Alipoona hii, alipofanywa hii kitu, basi alikuja mtu mmoja siku ya kwanza akaja akakuta mlima mrefu sana, mlima mkubwa sana. Maana yake anataka aingie katika nyumba afanye mambo yao kama unavyojua wachawi, fanaudhu billahi min dhalik au minhum. Wallahi, alivyokuja akakuta mlima siku ya kwanza, siku ya pili kakuta bahari, siku ya tatu, amekuta kisima kirefu sana.